Yes, hapa ni Boko Basihaya na mbele yako hiyo ni barabara ya mtaa. Ni barabara ya mtaa kujia kwenye nyumba yetu hii hapa yenye ukuta wa rangi ya kijivu. Hii nyumba bwana iko Boko Basihaya kama nilivyosema, niko Boko Basihaya. DalaliMwanamke, tuko Boko Basihaya. Umeona bana eh? The number one brand. Hii nyumba inauzwa. Bei yake ipo kwenye caption hapo. Ni nyumba nzuri ya kisasa, mpya mpya kabisa, maana nyumba ambayo haijakaliwa hata zaidi ya miaka miwili mitatu, ni nyumba mpya kabisa. In details, nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, ina dining, ina sebule, ina jiko, ina store, ina choo na bafu vya ndani vya public, pia ina choo kingine cha nje, public toilet ya nje. Yes, hapa nikiingia naweza kuona nyumba ina security fence, nyumba nzuri kabisa ya kisasa. Kiwanja chake kina ukubwa wa square mita 650. This is our house. You see the house. A beautiful, beautiful, beautiful house. Umeona eh? Safi kabisa. Huu ndio muonekano wake wa mbele. You see. Umeona eh? This. You see this? Yep. Sasa nitazunguka nje kwanza kuwaonesha. Parking ni kubwa. Ukisikia square mita 650 ni kiwanja kikubwa sana. Si imepangiliwa vizuri kiukweli. Unaweza kupaki gari zako hata 8 hapa. Kwa hiyo ni nyumba unaweza kuona ina space kubwa kabisa. Umeona this all is parking. Parking ndo hii. Umeona eh? Nyumba yetu ndo hii. Umeona bana, mimi nimeingilia pale. Umeona bana, eh? Nyumba ndo hii. Yes. Kwa hiyo hapa napita kwanza mazingira ya nje, kwanza kukuonesha mazingira ya nje. Boko Basihaya jamani, upande wa juu, sio ule upande wa chini unaojaa maji, upande wa juu. Umeona bana, huku ndio uwani, kamba kamba za kuanika nguo. Haya ni mazingira ya nje. Huu ni muonekano wa nje. Muonekano wa nje, mimi nimetoka kule. This is the house, you see. Yep. Safi kabisa. Huku tunaita uwani. Kwa hiyo ukitokea huku hivi ni vidirisha viwili vya public toilet, na dirisha lile pale huku nilipotoka ile ni dirisha la master bedroom. See. Unaona eh? Alafu huku nyuma ndo mlango wa kutokea uwani, jikoni. Umeona? Ukiingia hapo unaingia jikoni. Then hapo kuna banda banda ambalo linahamishika tu la mbwa. Alafu hapa kuna choo cha nje ambapo nimesema kuna public toilet ya nje. Umeona eh? Hiki ni choo cha nje. Umeona bana. Choo cha nje. Imagine hii ndio public toilet ya nje ambayo kwa nyumba nyingine ndio choo cha kwenye master yako sasa. Umeona bana? This. Yes. Toka hapa sitoingilia jikoni, nitaenda kuingilia mbele kule nilipoanzia. Umeona eh? Alafu umeona hapa kuna gati ya Simtank kubwa kabisa. Hii ni lita ngapi? Lita 5000. Umeona bana eh? Kabla sija. Hii ndio sehemu bana ya kupikia pikia nini, unajua kwa hapa nje. Umeona eh? Sijawaonesha lita 5000 hiyo hapo, reserve tank safi kabisa ambayo ipo juu kwenye kile public toilet cha nje, gati yake kwa juu ndio kimekaa hiyo Simtank. Umeona bana? Haya ni mazingira ya nje. Narudi mbele, nimekuzungusha kwanza nje, then umeona neighborhood kule safi kabisa, wenye akili timamu wenzako. Umeona bana? Kwa hiyo ukija hapa this nitaingia sasa sitting room. Kama nilivyowaambia nyumba yetu ni nzuri sana. Unaona maua nini safi. Kwa hiyo straight kabisa naingia sitting room. Aha. Here's the sitting room. You see? Au interior designing safi kabisa. Hii ndio sitting room yetu. Umeona? Nyumba ni nzuri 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 nzuri. Kitoka hapa ukija hivi kulia kule ndo dining nitaenda, ila nataka niwazungushe kwanza sitting room, muione sitting room kiujumla wake. Umeona? Yes. Haya, nitarudi hivi. Yeah, this is dining. Yeah. Umeona? Hii ndio dining bana, sehemu ya kupata maakuli kidogo. Umeona? Yes. This is dining. Safi kabisa. Yep.
Hapa nitaingia jikoni. This is kitchen. Yep. Pisheni kidogo. Kitchen na ma kitchen cabinets zake za kisasa kabisa. As you see, umeona? This is kitchen. Umeona, nadhani mnaona kinachoendelea hapo. Kitchen safi kabisa. Yep. Kutokea kule ndani, this is kitchen, all these cabinets in the kitchen. Then ukitokea hapa kuna corridor ambayo kushoto unarudi sebuleni. Kwa hiyo kama mtu anakudai unakuwa unamchungulia, usifungue kwanza. Unakuwa unamchungulia kwenye tinted kwanza, utoke au usitoke. Bana baba hayupo. Kija hapa unakutana na public toilet. Sasa wengi waga wanajenga nyumba wanaweka public toilet na bafuni huko huko, lakini mwenye nyumba hii bana ametenganisha. Kwanza kuna privacy kwanza. Kwanza unafungua mlango kwanza. Unafungua mlango kwanza, then huku ni bafu, familia, dada, watoto kuoga. Then hapa ni mambo piga mswaki mswaki nini nini, then choo cha public ni hiki hapa. Umeona bana? Kwa hiyo mtu akioga, mtu anaweza kaingia chooni, huyu mwingine anaoga. Ila wengi unakuta anayeoga na anaye chooni ni sehemu hiyo hiyo. Hapa kuna kama kikorido fulani ambacho umeona kama unaweza kuweka viatu kama walivyoweka familia. Hapa kupasi pasi nini vi activity vidogo vidogo. So huku mtoto kalala, lakini naingia kimya kimya kidogo. Hii ni chumba cha kwanza. Hiki ni chumba cha kwanza cha kulala. Unaona? Chumba cha kwanza cha kulala kikubwa sana. Mtoto kalala anatoka hapo, na interior nzuri kabisa. Then hapa naingia chumba cha pili. Hiki ni chumba cha pili, unaona, cha kulala. See this? Dada nipishe huku. Aha. Chumba cha pili hiki hapa. Yes. Chumba cha pili hiki, vyumba ni vikubwa jamani, vyumba ni vikubwa. Rooms ni kubwa kwa kweli. Then hapa ni chumba cha master. This is master bedroom. Ukiingia hapa kidogo, unaona? This is master bedroom. Unaona? Hii ndo master bedroom. Unaona bana. Hiyo master ni kubwa pia, kubwa sana. Si full AC, nyumba yote ni full AC. Bafu zote both public na kwenye master zote zina nani? Zote zina heater ya maji moto. Unaona master bedroom hiyo hapo. Yes, kija hapa chumba choo chake. See, unaona? Yeah. Shower zake ni fresh kabisa. Unaona? Yeah. Choo cha kidambwi dambwi, inaitwa choo cha slow motion. Nakubali mwanangu. Unaona bana, this is master bedroom. Then mimi nitatoka sasa. Nitatoka. Nyumba ni nzuri, nyumba ni nzuri sana ya kisasa. Mimi narudi sasa. Narudi nje ku sign out video yangu. Narudi sebuleni hapa. Hapa nitarudi sebuleni tayari kabisa kwenda kumaliza video yangu. Au sio bana? This is outside, natoka. So far so good. Unaona, eh? This is entrance yake nilipoanzia. Told you, nyumba yetu iko Boko Basihaya. Iko Boko Basihaya. So hapa natoka naenda kwenye engo tu ya nyuma kuweza kuonesha the outside look. The outside look. Unaona bana. Number one brand DalaliMwanamke, as you see. Kwa bana naja kuonesha kwa nje. Kwa nje bwana, eh. Kama nilisema nyumba ina security fence. Nyumba ni nzuri na security fence kama hiyo iko safi kabisa. Safi. Ya bana, 0718 93 64 16, tucheki hapo uje uweze kuonyeshwa hii nyumba ni nzuri sana. Bei nimewekea hapo na details nyinginezo. Boko Basihaya upande wa juu. Mpaka muda mwingine tena, karibuni sana DalaliMwanamke Real Estate Company Limited. Yes.